Na mtazamaji, wenye ndimi za wenga kila siku wanasema ujifunze kutathmini ulicho nacho kabla ya wakati kukufunza tathmini ulichokuwa nacho. Karibu kwenye habari za Pekuzi ukisomewa nami Morris Mugera. Na tukianza ni kwamba kutokana na ukosefu wa usalama kule mjini Goma, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jumuiya ile ya Afrika Mashariki pamoja na ile ya SADC wameweza kufanya mkutano kule Tanzania angalau kutafuta ni njia gani wataweza kuimarisha usalama kule. Mwanahabari wetu Austin Hayera ana taarifa hizi kwa kina.
Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine wa nchi wamehudhuria mkutano wa EAC SADC nchini Tanzania na kumshukuru Rais wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa pamoja baada ya mashauriano ya kina alipomuomba kufanya hivyo, kisha Rais Samia akatoa vifaa vya kutumika katika mazungumzo. Rais amesema kuwa juhudi zimefanywa na kanda hizi mbili kupitia jumuiya zao husika kuhamasisha kwa haraka na kuitisha mkutano wa dharura ili kujadili hali inayoihusu DRC. Isitoshe, rais amesema kwamba wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kubwa ya kiusalama, kidiplomasia na kibinadamu pamoja na masuala ya usawa wa kijinsia katika hali ya DRC, huku akisema kuwa jambo hili linahitaji uangalizi wa haraka na wa kudumu.
The efforts made by the two regions through their respective communities to mobilize with urgency and convene separate extraordinary summits in order to deliberate on the concerning security situation in the Democratic Republic of Congo. Excellencies, together, we find ourselves standing face to face with a grave and protracted security, diplomatic, and humanitarian crisis in DRC, a situation that demands our immediate, collective, and sustained attention. The East region of DRC has been engulfed in a devastating conflict for over 2 decades now, and this tragedy has claimed thousands of lives, displaced countless civilians, inflicted unbearable suffering and loss, and set back the development momentum of one of the most promising countries in the world. The risk
Vilevile, kanda mashariki ya DRC imekumbwa na migogoro kwa zaidi ya miongo miwili ikisababisha maelfu ya vifo, mamilioni ya wakazi kufurushwa, mateso yasiyovumilika na kudhoofisha maendeleo ya taifa lenye ahadi kubwa duniani. Rais amesema kwamba kuongezeka kwa uhasama katika Goma na maeneo yanayoizunguka ni ukumbusho mkubwa wa udhaifu unaozidi kuongezeka kwa hali ilivyo, akisema kwamba ni kwa hatua za pamoja za kuwezesha mazungumzo pekee ndipo suluhisho na afueni zinaweza kupatikana.
In Goma and the surrounding areas is a stark reminder of the increasing fragility the situation presents, and that only collective action to facilitate a negotiated solution will offer relief. Today, we join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Specifically, we stand together to call on
Pia amesema kwamba wamekusanyika pamoja ili kusisitiza wito kwa pande zote zinazohusika katika mzozo huo wa kusitisha uhasama mara moja na kuchukua hatua chanya zinazolenga kuwezesha mazungumzo yenye maana kwa ajili ya kurejesha utulivu. Hasa wanataka pande zote mbili kutekeleza usitishaji mapigano na hasa M23 kusitisha ushambulizi zaidi, huku jeshi la DRC likiacha hatua zote za kisasi kama njia ya pekee ya kujenga mazungumzo mema pamoja na kuleta amani.
Today, we join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Specifically, We stand together to call on all parties to actualize the ceasefire, and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures. An immediate ceasefire is the only way by which we can create necessary conditions for constructive dialogue and implementation of a comprehensive peace agreement.
Rais William Ruto amewataka viongozi wenzake katika mkutano huo kuweka juhudi zao zote na kujitolea kikamilifu ili kuwezesha suluhisho endelevu litakaloweka msingi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwa nchi imara na yenye ustawi. Nikiripotia Pekuzi TV, jina langu ni Austin Ayera.
Na ufisadi umekuwa ndonda sugu hasa nchini Kenya, pale ambapo kila wakati lazima kuwe na kesi ya ufisadi. Hivi kesi ya hivi majuzi ikiwa ni afisa wa polisi ambaye ameweza kushtakiwa katika mahakama kule kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Vincent Musungu ana kina cha habari hizi.
Or in the alternative, to pay cash bail in the sum of Kenya shillings 200,000 with
Kenya shillings from one Deborah Chokas Kironda, so as to forbear charging her with criminal offense the DCI was investigating on the reference criminal inquiry case file number 3 of 2019.
Our request, we'd like to point out that the alleged offense was allegedly committed in 2019. The accused person was then arrested and he presented himself at Central Police Station, Mombasa, where he was required to deposit a cash bail of Kenya shillings 50,000.
Hata hivyo, kesi hii ikiendelea, mawakili kwa upande wa mashtaka wameeleza imani yao katika Mahakama Kuu ya Mombasa, wakisema kuwa haki itafanyika. Nikiripotia Pekuzi TV kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Vincent Musungu.
Na kwenye habari spesheli ni kwamba baada ya kuuawa kwa mgonjwa aliyefahamika kama Gilbert Kinyua katika hospitali kuu ya Kenyatta na yani aliyekuwa amelazwa kule kwenye wodi, uchunguzi umeanza huku maafisa wa polisi wakiwalai wasimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta kutoruhusu mgonjwa yeyote kutoka mule hospitalini. Mwanahabari wetu Dennis Kweyu anayapamba makala haya.
Huzuni imetanda kwenye mtaa wa Dandora, jiji kuu la Nairobi, baada ya mgonjwa aliyekuwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kenyatta kupatikana kwenye wadi alimokuwa amelazwa akiwa ameuawa kinyama na mtu asiyejulikana. Mgonjwa huyo anayejulikana kama Gilbert Kinyua alikutwa asubuhi akiwa amekatwa kichwa chake. Kaimu afisa mkuu mtendaji Daktari William Siligai alikitetea hospitali kwa madai ya utepetevu wa usalama, huku akisisitiza kuwa huenda muuaji alitokea ndani ya hospitali.
On Friday morning at approximately 6 a.m. or thereabout, Mr. Kinyua was found with his face covered with a blood-stained sheet. The nurse discovered that this person was motionless with a deep cut On the frontal aspect of his neck. The area was immediately cordoned off as a crime scene, and the DCI was notified.
Mkewe Gilbert Kinyua na familia yake kiujumla wakifika kwenye hospitali hiyo huku wakiwa na machungu na makovu kwa kutowahi kuona mpendwa wao tena. Familia imepinga madai kwamba huenda aliyehusika katika mauaji hayo alikuwa na maradhi ya kiakili. Si mara ya kwanza
Hakuwa na ugonjwa ya akili, tulimleta huko sababu ya wounds zenye alipatanga akiwa admitted in St. Mary, akafanyiwa operation, zingine zikapona, zingine tukaambiwa zita take long sababu zilikuwa mahali secret. There is no way patient wako saba kwa hiyo ward na hakuna hata mmoja hivi alisikia hiyo kitendo yote. Kama hii mara ingine hata akitaka kitu wanaonanga hata kwa sign ama na hawalalangi wote. Kwanza huyo rafiki yake ndiye alikuwa anamsaidia.
za kisa kama hiki kuwahi kutendeka kwenye hospitali hii ya Kenyatta. Hivyo basi idara husika ya polisi imeanzisha uchunguzi kubaini ni kipi kilichopelekea kufanyika kwa mauaji hayo. Kinyua alikuwa na ugonjwa wa mishipa na alitegemea wauguzi kumfanyia kila kitu, maswali yakiibuka kuwa ni vipi wauguzi waliokuwa kwenye doria hawakusikia chochote wakati wa tukio. Naam, afisa wa polisi wameendeleza uchunguzi kubaini kiini ambacho kilipelekea Bernard kupoteza maisha yake, na pia wameendeleza tu uchunguzi haswa kwa yule mgonjwa ambaye alikuwa wodi moja na huyu Bernard. Na familia pia imetumai tu kwamba serikali itatenda haki, na pia familia ikitumai tu kwamba itapata haki jinsi ilivyotakikana. Nikiripotia Pekuzi TV kutoka eneo hili kaunti ya Nairobi, langu jina ni Dennis Kweyu.
Na tukizamia katika masuala ya elimu ni kwamba ni afueni wanafunzi wa Thika wa kule eneo la Kiambu baada ya mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a kuzindua mpango wa kuimarisha elimu kwa kuwalipia karo wanafunzi wote wanaopatikana katika eneo bunge hilo. Von Wangale alizuru maeneo hayo na ana taarifa kiukamili.
Ni afueni kwa wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya upili ya Jamhuri, eneo bunge la Thika, gatuzi la Kiambu, baada ya mbunge Alice Ng'ang'a kuzindua rasmi mradi wa Imarisha Elimu Program kwa lengo la kusaidia wanafunzi kulipa ada ya shule na chakula. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huu, mbunge huyo alisema kuwa elimu ni msingi wa maendeleo, kwa hivyo kupitia msaada huu anatarajia kuona watoto wengi zaidi wakipata fursa ya kusoma bila changamoto za kifedha. Katika mpango huu, wanafunzi watapewa chakula cha mchana bure na ada ya kugharamiwa kwa kiwango fulani kulingana na mahitaji ya familia zao.
Wanafunzi wamefurahia. Hii ni programu nzuri sana, na naomba Mungu anisaidie ndio hii program iweze kuwa hata mwaka kesho na hata tukiendelea na huko mbele. Is a good program, is a beautiful program. Watoto kulipa 2500, I can tell you it is a beautiful thing kwa sababu our children are going to be in school. Nataka kuambia wazazi wetu wote wa hapa kwetu Thika mjini, tafadhalini mrudishe watoto shule. Chakula iko kama ile mmeona siku ya leo, chakula mzuri, chakula well balanced. Ndio watoto wetu wakikula, wakikunywa chai ya saa 4, wakule chakula ya saa 7, hata wakati wa afternoon wataweza kusoma masomo ya afternoon. Before walikuwa na njaa sana, na mtoto akiwa na njaa hata ushinde ukimwambia formula hesabu hawezi kashikanisha ama hawezi kaelewa.
Wazazi na walimu wa shule hiyo wameeleza furaha yao wakisema kuwa msaada huu utapunguza mzigo mkubwa kwa familia zenye kipato cha chini na kuongeza kiwango cha mahudhurio ya wanafunzi shuleni.
Siku ya leo nimefurahia sana kuwa ni mzazi wa shule na mheshimiwa wetu Alice Wambui Ng'ang'a ametusaidia zaidi juu ya bursary na chakula watoto ya saa 4. Kwa hivyo tunamshukuru tukiomba Mungu aendelee kumpa nguvu na kumpa yani hekima kuongea na president ndio tuongezeo vitu kwa shule yetu.
Na isitoshe, mbunge huyo ameahidi kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kuwa watoto wote wanapata elimu bila vikwazo vya kifedha.
Nimeangalia maneno yangu nikaona ya kwamba chakula inanunuliwa na pesa ya CDF, ile pesa nilikuwa napatiana ya bursaries. Nikaona I equalize mtoto wote wa day school, awe Gatuanyaga, awe Thika Town, awe Karibaribi, awe Kiganjo, watoto watakuwa wanalipa school uniformly 2500, 2500.
Hata hivyo, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wameupokea mradi huu kwa mikono miwili, huku wakiaminia kuwa itapunguza changamoto inayokumba sekta ya elimu. Nikiripotia runinga ya Pekuzi, eneo bunge la Thika, gatuzi la Kiambu, langu jina ni Yvonne Wangari.
Naam, na baada ya taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Yvonne Wangari, utaniruhusu angalau nichukue pumziko fupi na nitakuwa nikirejea kwa muda usiokuwa mrefu.
Remember, here you will get good medication services such as nursing and not forgetting lab tests. For better and good and more services, then you can contact us through phone number at 0769649514 or at 0746140683 or at 0780865549 or also at 0104621716. Here at Best Chemist we treat, but then God heals.
Naam, ujambo na karibu tena kwenye habari zetu za Pekuzi. Na tukielekea kule kaunti ya Baringo ni kwamba tukifahamu kuwa mazingira ni muhimu sana kwa kila kitu chenye uhai, serikali ya kaunti ya Baringo imeweza kuzindua mpango wa kuimarisha mazingira na pia kuimarisha lishe ya wanyamapori. Mwanahabari wetu Lucy Were ameyapamba makala haya.
Kutokana na mgogoro uliopo kati ya wanyamapori na wakazi katika kaunti ya Baringo, muungano wa kaunti ya Baringo umeamua kuingilia kati ili kutatua swala hili linalosababishwa na uharibifu wa mifumo ya mazingira kama vile nyasi na maeneo yenye mabwawa. Hata hivyo, mpango wa miaka 3 umezinduliwa ili kukabiliana na tatizo hilo. Mpango huo utasaidia zaidi ya hifadhi 16 pamoja na kusaidia uchumi endelevu kwa gharama ya shilingi milioni 65.
We are so proud because of the sustainability issue, because it's a concern that in the next years, is this product, is the wild animals and coexistence going to be sustainable?
Today we are very happy and pleased to launch our USAID Uhifadhi Pamoja project. It's a 3-year project that will be able to help our communities in Baringo to be able to build their capacity in terms of enhancing ecological monitoring of our wildlife and including also using digital means in monitoring wildlife and also gauging conservation efforts over time.
Hawa wanyama kwa mfano ndovu wako na corridors, wako na njia zao kutoka hapo awali, na ikiwa tutaendelea kuharibu haya mazingira, kusema ukweli, wataendelea kuja na kuharibu pia mimea zetu ambayo sio nzuri.
Nikiripotia Pekuzi TV kutoka kaunti ya Baringo, langu jina ni Lucy Were.
Tukielekea kule kaunti ya Laikipia ni kwamba serikali ya kaunti hiyo imeweza kuzindua mpango wa maonyesho barabarani almaarufu roadshow kwa madhumuni ya kuwafunza vijana jinsi ya kujiepusha na ulanguzi wa mihadarati. Sara Kwata ana habari kiukamili.
Swala la matumizi mabaya ya dawa za kulevya imekuwa ni changamoto kubwa na kero kwa wakazi wa gatuzi la Laikipia, jambo ambalo limewafanya vijana wengi kupoteza mwelekeo. Maafisa wa afya wakishirikiana na serikali kwa ujumla wameangazia swala hili na kujaribu kutafuta suluhu kuhusu janga hili kupitia maonyesho ya barabarani almaarufu road show. Akizungumza kwenye hafla hiyo ya uzinduzi wa maonyesho ya barabarani, mkurugenzi mkuu wa Bonde la Ufa Andrew Githui amesema kuwa wamejaribu juu chini kuhakikisha kwamba vijana na wakazi wote wa eneo hilo wameepukana na dawa za kulevya na kuishi maisha huru.
Mi kitu ningetaka ni kutoka ma youth, wale watu wanaathirika na alcohol and drug abuse. Hii ndio tunafanya changamoto sanitization yenyewe, tuone Laikipia ni free zone ya alcoholic and drug abuse. Na mimi ningefurahia kuona hata watoto wakiwa shuleni wanasoma bila hii matatizo yote.
Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa mtendaji wa eneo hilo kwa kusema kuwa uzinduzi huo utachukua takriban siku 5 ili kutoa mafunzo kwa kina kuhusu madhara ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya.
And this is part of the collaboration that we are doing to them so that we ensure that the menace of alcohol and drug abuse within Laikipia County is eradicated.
Mradi huo ulianzishwa mwishoni mwa mwaka jana na wananchi wa eneo hilo wanaombwa kushirikiana na maafisa hao, kwani mradi huu unalenga vijana ambao wanafanya kazi na kupata mshahara na wana matumizi mahususi ya mshahara wao. Hali kadhalika, mradi huu utaendelea kuzinduliwa nchini kote katika gatuzi mbalimbali kama vile Meru na zinginezo. Ni afueni kwa wakazi wa Laikipia baada ya uzinduzi wa maonyesho ya barabarani almaarufu roadshow ili kutoa mafunzo ya matumizi ya mihadarati inayolenga kuboresha elimu na kusitisha uhalifu katika eneo hilo. Nikiripotia Pekuzi TV, jina langu ni Sara Kwata.
Na tukielekea kimataifa ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameweza kukosolewa vibaya baada ya kutoa amri ya kuviweka vikwazo kwa wafanyikazi wa mahakama ya kimataifa ICC. Mwanahabari wetu James Kombe anatueleza habari hizi.
Israel na Marekani sio wanachama wa Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu, kwa hivyo hakukuwa na namna yoyote ile ambayo Donald Trump na Benjamin Netanyahu wangeatilia maanani maamuzi hayo. Wakati viongozi hao wawili wakiimarisha uhusiano wao wiki hii, uwezekano wa kulipiza kisasi dhidi ya ICC hauepukiki. Kwa mujibu wa Rais Trump, Mahakama ya Kimataifa ya Jinai imejihusisha na vitendo visivyo halali na visivyo na msingi vinavyoilenga Marekani na mshirika wake wa karibu Israel. Ameongeza kwamba ni matumizi mabaya ya madaraka yake kwa kutoa vibali vya kukamatwa bila msingi vinavyomlenga Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant. Mahakama ya ICC imewatuhumu viongozi hao wote kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo mauaji, mateso sambamba na kusababisha njaa. Mahakama hiyo inawataja kama wahusika wa vita vya Israel katika ukanda wa Gaza, kusababisha kwa makusudi ukosefu wa chakula, maji na dawa kwa wakazi wa Gaza. Kwa upande wake, Israel inatajwa kukasirishwa na hatua hiyo. Waendesha mashtaka wa mahakama hiyo pia walitoa waranti ya kukamatwa kwa viongozi watatu wa Hamas waliohusika na mashambulizi ya kikatili ya Oktoba 7, 2023, lakini wote watatu wakiwemo mkuu wa jeshi la kundi hilo la Yahya Sinwar waliuawa wakati wa vita. Mahakama hiyo imekuwa ikijichechea kutokana na uamuzi huo. Ililani amri ya Donald Trump ambaye alisema kwamba itaathiri kazi yake ya mahakama ambayo ni huru na isiyo na upendeleo. ICC ina makazi yake nchini Uholanzi, lakini hatua ya Trump inaweza kuwa na athari mbaya kwa maafisa wa mahakama hiyo, ufadhili wake na hata mifumo yake ya mitandao. Katika muhula wake wa kwanza wa uongozi, Donald Trump aliwawekea vikwazo maafisa wa ICC waliokuwa wanachunguza madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Na sasa anaonekana dhahiri kuendelea alipoishia, akitangaza vita dhidi ya mahakama hiyo ikiwa ni kama kuilinda Israel.
Nikiripotia runinga ya Pekuzi, langu jina ni James Kombe.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hizo za kimataifa, sina la ziada ila kuwapongeza wote waliofanikisha habari hizi. Kwa habari hizi na zinginezo, zidi tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @PekuziTVKenya. Nimekuwa kwa msomaji Morris Mugera, hadi wakati mwingine inshallah.